Tunawakaribisha wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, karibu tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa, na hongera kwa wandugu wote ambao walituita na kutuandikia katika muda wetu wa wiki mbili hii, tunasema asante. Na leo hatuna uchambuzi zaidi wa siasa kama sikugusia mambo yanayopitika katika nchi yetu, na kwa kuonekana ya kwamba siasa nchi yetu inaenda inabadilika na kuleta sura siku kwa siku tofauti na yale ambao wanadamu au wakongomani walitazamia. Na kwa sasa tunaenda kuambia kwamba Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine alielekea Uganda kwenda kukutana na Kaguta Yoweri Museveni, na kabla Yoweri Museveni hajaona rais wetu Beto Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine alikutana kwanza na Paul Kagame wakazungumza. Baada ya mazungumzo ya Yoweri Museveni pamoja na Rais Paul Kagame, ni hapo sasa rais wetu Tshisekedi akaelekea Uganda, na hapo tunawaeleza kwamba baada ya Rais Felix Tshisekedi kuelekea Uganda, Corneille Nangaa na M23 wakaelekea huko, na kwa sasa wabunge wetu wametumwa huko. Muangalie siasa jinsi inavyokwenda. Tuliwaeleza mbele ya kwamba vita vya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo si vita, ni mapatano ambao wengine walikosa kutimiza. Ni hapo mwanzo wa vita. Si kwamba wale Wanyarwanda waliingia kwa kuvamia, palikuwa mapatano, na hiyo mapatano huwa sisi hatukutimiza kadiri walivyokusudia au kadiri mapatano yalikuwa. Ni hapo sasa wakaanza vita, na hivyo vita vinatuletea sisi kuwa na udhaifu mkubwa sana, maana baada ya hawa wapinzani au wauni hawa wa rebel hawa wavamizi kukamata kiasi cha tarafa tano, hapo sasa tunakuwa wadhaifu, na Rais Tshisekedi ni mdhaifu, hawezi weza pigana vita, hiyo ni ukweli. Alafu anaelekea kwa mazungumzo, na alikataa katakata kwamba hawezi zungumza na hawa wa M23, hawezi zungumza na wao, lakini vikao sasa vinaendelea na wabunge watakutanana kwa jina ya Rais Felix Tshisekedi au kwa jina ya nchi yetu. Mambo watapatana huko yatachukua nchi mzima. Wandugu watazamaji, sasa tunakuja kwa kipindi kizuri sana ambapo wandugu wote walio Uvira, walio Fizi na nchi mbalimbali twapenda kuuliza sababu Corneille Nangaa alipoanza vita alichukuliwa majina yote mabaya zaidi kupita, hata wakongomani wengine wakamchukia. Nyumba Corneille Nangaa Kinshasa wakaivamia, wandugu wa Corneille Nangaa huko upande wao wakawavamia. Sasa leo kikao kati ya Corneille Nangaa na Kongo kwa mapatano, namna gani watatafuta amani. Yaani Corneille Nangaa anatoa cahier de charge yake kwa kuonesha nchi ya Kongo ya kwamba kwa mimi kuacha vita sasa mutimize hii. Wanaenda kupatana kwa cahier de charge ya Corneille Nangaa. Sasa hawa watoto wetu ambao walizuia adui asikamate udongo, asikamate Kongo, asikamate Sud Kivu, hawa ndugu zetu wa Bembe, hawa ndugu zetu wa Fuliru walibakia miaka na miaka porini wakiteseka na wengi walikufa. Rais Tshisekedi amewaidia nini? Ni kuingia kwa RAD, wanakuwa jeshi la akiba. Lakini Corneille Nangaa hataingia kwa jeshi la akiba. Corneille Nangaa anaingia kwa utawala, anaingia kwa government. Wakongomani, fungueni macho, watoto wa Sud Sud, Sud Sud maana Sud Sud Kivu, Wabembe, Wafuliru, muko wapi kwa sasa? Cahier de charge ya Corneille Nangaa itakubalika na badepite banaenda sahihi na wanatimizana. Sasa nyinyi mulikubali kuingia muradi, si mbaya. Mulikuwa na cahier de charge gani? Kitu gani ambacho kilikuwa kama vile objectif yenu ya kuingia porini? Mulienda tafuta nini? Bo, leo munakubali kuacha silaha kuingia muradi. Sasa ulizo langu ni kwako Makanaki, ni kwako bo Uvira nitaje tu Makanaki.
Naenda Fizi, nitaje tu General Amuri Yakutumba, na wauliza na wote mulioko huko Wafuliru na Wabembe, cahier de charge yenu nyinyi ni cahier de charge gani? Nyinyi munalazimisha nini Rais Tshisekedi awati? Munafurahia mutaanza itwa ba généraux, na njo maana kila mtu haiko hata na kundi ya watu mbili anakuwa général, kila mtu anakuwa général. Hayakuwa mbaya kuitwa général. Sasa utapata nini na kigenéral? Si dunia iko général leo iko na nini? Sikatenda leo iko général iko na nini? Na hamukuelewa RAD miaka 30 njo mwisho. Murade ni mtego ile RAD, muangalie, wanasema miaka 30 njo atachukuliwa murade. Sasa leo nyinyi munafurahia RAD na muna miaka mangapi? Mzee wangu Amuri Yakutumba, uko na miaka ngapi? Ndugu yangu mzee Makanaki, uko na miaka ngapi? Bila kuhesabu wengine. Musipokuwa na cahier de charge, ni vigumu nyinyi kupata faida kwa miaka ambao mulikaa porini mukikamata silaha. Ningependelea pendekezo langu kwangu, kwa ndugu wa ndugu wa Bembe wote na wa ndugu wa Fuliru, pendekezo langu ni mukae kikao ili mufikirie cahier de charge gani mutaimpose Felix Tshisekedi. Sababu gani? Mulionesha bonne volonté yenu kwa kutafuta amani, na yule aliyekuwa adui aliyeua Wakongomani, nyinyi hamuja uwa Wakongomani wa ndugu zangu, lakini aliyeua Wakongomani na kuchukua udongo kwa kimabavu, kusikilizana na adui Mnyarwanda, leo wanakaa kikao moja na rais ili wapate kupatana na kusikilizana. Nyinyi ambao mulitetea udongo sichukuliwe, mulishakaa kikao gani na cahier de charge gani ambao rais amesaini atume ba député hata ba province? Kwa hiyo ningependelea watoto wa Bembe wa Fuliru muandike vibarua kurade, muandike vibarua kwa raisi kusema sisi wazalendo kwanza mutoshe jina, mungebakia tu sisi wa Mai Mai, kabla hatuja kubali kuitwa wazalendo na kuingia murad. Tunapendelea vipengele vyetu ambavyo tunavituma, njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi. Rais, ukikubali hivi vipengele, sisi tutaingia murad na tutatimiza kila kitu ambacho utatupatia. Lakini vipengele hivi vya kuwaita tu Kinshasa na kuambia na wapangia hivi na wapangia hivi na mutafuta amani na mukasema amina, inakuwa kama vile padri anabariki maombi ya mwisho, mwende na amani ya Kristu, amen, munarudi. Sasa Corneille Nangaa kesho atakuwa na baministre, atakuwa na ba PDG, atakuwa na bagénéraux. Wafungwa wote wa Corneille Nangaa watatoshwa nje. Sasa nyinyi mutakuwa na baministre ngapi? Nyinyi mutakuwa na waministre ngapi? Mutakuwa na ba PDG ngapi? Kwa hiyo ningewaomba kama mshauri, kama mtu ambaye ninaona maono mbele, ndugu Hamisi Mwanuke Masa Alombwe Byosaa, mukutanane mbele ya wakati. Wabembe mufanye kikao, Wafuliro mufanye kikao, kisha kukuwe kikao ya viongozi wa Wabembe na Wafuliro kabla Corneille Nangaa hawaja sahihi, na nyinyi mulete conditions zenu. Muite Mheshimiwa Justin Bitakwira, mumwelezee wazi, mwandikie jemadari padiri, mumwambie sasa tuko tunaingia murade sasa, tutakuwa na nini? Tutakuwa wanani? Haiko mapromesses. Kongo hii bashaka promettre wa ndugu zangu, habatimizake mapromesses ni ngapi? Munaonaka balimu biko banaenda inje, balimu banganga habapokei ko gisi walivyopatana. Mwe benye mungali na mabunduki njo batabatimizia. Kwa hiyo sina mengi ambayo ninaweza kuyazungumza isipokuwa kuambia wazalendo wote, fungueni macho. Corneille Nangaa kesho atakuwa na baministre na nyinyi mutabaki pale tu jina rade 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 rade. Ile rade Inaweza kiwa kubaingiza muhali ya kesho, munaanza kufa na matension, mapresha, munaanza kufa na munakosa vya kwenda. Kwa hiyo mufanye cahier de charge na nyinyi mupeleke kwa rais, na nyinyi muimpose mupate ma ministère. Maadui watawatangulia nyinyi ambao mlitetea nchi. Kama tutafia juu ya hiyo ukweli, basi tutakubali, na kama tutafungwa juu ya hiyo ukweli, basi tutakubali. Lakini ukweli ni kwamba watoto wetu, fungueni macho, Wabembe mufungule meso bana beika mapili Bafuliro, mufungue macho. Uzalendo wa kuingia murad hautaleta faida kwenu ikiwa amuna cahier de charge. Amisi Mwanuke.